Mtazamaji wa Ayoma TV, bado tupo katika dimba hili la Majimaji na mashabiki wa Da Young Africans wenyewe wakiwa mabingwa mara 28 wanavimba, hawaogopi kujitokeza katika mechi za watani. Nipo na moja ya shabiki hapa, atajitambulisha kwa majina yake, anafahamika kwa majina yapi na anatoka katika maeneo gani katika mji huu wa Songea. Mkubwa, habari yako?
Salama, habari yako bwana?
Salama. Unafahamika kwa majina yapi?
Mimi naitwa Ali Tamila, nakaa Ruvuma.
Ali Kamila, unakaa Ali Tarima.
Tamila Ruvuma. Tamila Ruvuma.
Unakaa Ruvuma. Bwana, umetoka huko utokako ukasema bana haiwezekani. Leo mechi ya Mbeya Kwanza dhidi ya Simba lazima niwepo uwanjani.
Na Simba ndio. Sahihi kabisa.
Leo upo upande gani hasa mtani?
Mimi hapa leo bwana nipo tu kuwapa pole jamaa zangu baada ya kupoteza nafasi safari tumewapokea.
Yaani kwamba leo sababu hasa ya wewe kukuleta hapa uwanjani ni kutoa pole.
Kwa basi kwa ajili ya nafasi kwa sababu baada ya kuwapokea nafasi yao.
Kwa nini hasa pole jamani kwa mtani ikiwa ndo amepoteza msimu huu wa kwanza mara 4 back to back?
Wao si tulishaambiwa kama sisi ni basi hatuwezi kupata tena. Kwa hiyo tumekuja kuangalia ndo hawa au ni wale wengine waliotuziwia sisi.
Yaani umekuja kudhihirisha hapa kwamba hivi unachoamini ni kile ulichokiona katika macho yako au pengine kikawa kina tofauti.
Kama ni wao au sio. Sawa sawa, kwa sababu tulishaambiwa kuwa sisi ubingwa kwa kwetu sisi tusahau, itakuwa kwako ni wao tu. Sasa tunashangaa.
Wenyewe walijinadi kwamba, kama unakumbuka, walijinadi kwamba ubingwa msubiri miaka mingapi?
Miaka hiyo rekodi sina, lakini wao nakumbuka waliahidi kama ubingwa hatuwezi kuupata tena.
Wenyewe walisema miaka 10 back to back wanabeba.
Sasa nashangaa miaka mitatu minne ubingwa tumechukua sisi, ni hawa hawa au wengine? Nimekuja kuangalia leo kwa sababu nilikuwa sijaona live, naona tu kwenye TV.
Yaani unataka kudhihirisha kwamba wale waliocheza katika misimu minne ni wale au wamebadilika?
Au sio? Ndio nilikuja kuangalia kwa hilo, ndio kilichonileta mimi hapa hicho.
Lakini tayari washaanza kupungua kama unavyojua, Lalibwaria wameaga, wao wameaga, wamebaki wachezaji ambao ni pungufu.
Hawa wao waliobaki hao nataka nihakikishe ni hao, sio watawakilisha wenzio.
Bana, mwananchi anasema anataka kuhakikisha kwamba waliowapokonya kombe, waliowapokonya ubingwa ambao wao wanakamilisha idadi ya makombe, idadi ya ubingwa wa mara 28 katika ligi hii, kwamba ni Simba wale wale au ni Simba wengine. Unafikiri changamoto ilikuwa wapi kwa upande wa Simba kukosa ubingwa kwa msimu huu?
Upande wao mimi siwezi kugusia kwa sababu sijui mfumo wao, ila sisi tulijipanga zaidi ya wao walivyodhania.
Kwamba nyie mlijipanga zaidi.
Tofauti na wao walivyodhania. Sababu tunajenga mazoea kwa sababu kila mwaka alikuwa anachukua ndani ya miaka hii mitatu. Kwa hiyo unajua tuko vile vile, hawakujua sisi kama tumebadilika. Kwa hiyo mabadiliko wao wameona tuko uwanjani.
Ulijisikia raha kiasi gani kuona Yanga wanakabidhiwa kombe katika dimba la Sokoine hali ya kuwa hawajapoteza mchezo wote zaidi ya kutoka suruhu?
Na hiyo furaha ndio iliyonifanya leo nije uwanjani nikivaa jezi yangu nikiamini tayari kazi tumemaliza yani.
Kumbe wewe umetunisha kifua mbele ni kwa sababu ya kwamba mmekuwa mabingwa, na licha ya kuwa mabingwa ni kwamba hamjapoteza mchezo wote mpaka hivi leo tunavyoongea.
Tumekuwa mabingwa, mabingwa. Hata moja, hata moja tujapoteza, tunashukuru yani tumemaliza vizuri sana.
Leo unafahamu mna mchezo dhidi ya nani? Unafahamu?
Tumemaliza kazi pale, hakuna namna tena pale yani.
Leo pale pia mnaenda kusafisha njia.
Hakuna lingine pale, kazi imeisha. Uwe na amani yani.
Mbona kama unamtisha sana hivi mtani?
Hapana,
Yaani nyie mmesafisha, yaani kwamba mnabeba ubingwa hali ya kuwa hamjapoteza mechi yoyote.
rekodi yetu hatuwezi kupoteza, rekodi inabaki vile vile.
Mnalinda rekodi.
Ewa.
Leo hamna cha mnachoongeza wala mnachopunguza.
Apewi nafasi yule, kazi tumemaliza, hakuna namna pale yani.
Mtibwa anaenda kufa pale.
Tumpe tu pole na yeye anayemkuta.
Kwa Mkapa leo anaenda hamna anaenda ngapi leo? Pale hamna ngapi?
Mpira huwezi kumkadiria.
Uwezo
Si tukipata hata moja mbili goli si goli tu, pointi ni zile zile.
hivi tuame kidogo tuzungumzie vita iliyopo kati ya George Mpole, Fiston Kalala Mayele. Hili wewe unalizungumziaje? Yanga tayari imeshatoa ubingwa, hamna ambacho mnaongeza kwenye alama tatu wala mnachopunguza.
Ndio.
Sasa ligi inarudi kwamba leo George Mpole anacheza dhidi ya Coastal Union na Mayele anacheza naye dhidi ya Mtibwa Sugar.
Na Mayele naye. Ndio.
Hapa unamwombea nani hasa achukue kiatu?
Yaani ningefurahi sana endapo kama Mayele angeendeleza rekodi ili rekodi yetu itimie isiharibike.
Nani unamwombea? Lakini Waswahili wanasema cha nyumbani kwanza,
Ubingwa kwanza.
ubingwa kwanza.
Nyumbani ndio nini bwana?
Ubingwa tayari mmeshabeba.
Ubingwa tumalize rekodi kwa sababu hata kama akiwa mfungaji bora bado tutakuwa tumetimiza idadi zetu. Swala sio hivyo, inaonekana tu tumechukua ubingwa alafu mfungaji bora anatokea upande wa pili. Vyote vitoke hapa.
Vitoke ndani mle.
Ewa, ndio mpango wetu yani.
Lakini ligi ya msimu huu unaizungumzia vipi ikiwa kwamba
Imeenda vizuri na tunashukuru imemalizika salama, na tunaomba mwakani ikiwezekana na sisi tuongoze tena.
Yaani mkae pale kileleni mlipokaa.
Pale pale tena kama walivyokaa wenzetu.
Kuna raha kiasi gani kukaa hapo kileleni mlipokaa?
Kama hivi nimeingia ndani ya uwanja nikitembea kifua mbele najiamini yani.
Kwamba bana sisi toka tukae pale juu tumekaa.
Tayari tumekaa sana kabisa yani.
Hatujatoka. E bana, mbona kama unavimba hivi watapata shida.
Ndio matokeo yako hivyo baba, hayabadiliki hayo.
Tunamaliza leo msimu wa 2021 2022.
Sahihi. Sahihi.
Msimu unaokuja mnatarajia nini kutoka katika timu yenu?
Tunaomba Mungu tukae vizuri pale. Pasiwe na malumbano aina yoyote, tuongeze nguvu, kazi iendelee.
Lakini mara baada ya kutamatika kwa ligi hii leo Juni 29, ikiwa Waswahili wanaita Wisdom Wednesday.
Sahihi.
Hizi ni siku ya busara zaidi na ligi inaisha siku ya leo ya Jumatano.
Sahihi.
Yanga anabakiza mchezo mkononi, hii ni FA, ambapo anakwenda kukutana na Coastal Union, wagosi wa kaya hawa.
Ndio. Sahihi. Sahihi, sahihi, sahihi.
Unaona kombe likija kiurahisi?
Ah, wale mbona tena watoto wadogo sana hawana mwendo wale. Sisi tumemaliza kazi pale tayari. Yaani huyo yaani mwandishi wa habari amini ninachokwambia. Kazi imeisha.
Coastal na wenyewe wanasema kwamba wanataka sana kimataifa. Wana miaka mingi toka 89 walivyoshiriki, hawajashiriki mpaka hivi sasa. Karibuni umri wa mtu ana familia hivi sasa.
Ndio, wasubiri kwanza, nafasi sio yao. Wasubiri kwa sio ya kwao, ile kazi ya watoto wakubwa wasubiri.
Nafasi sio yao.
Watakuja kupata na wao wapambane, ila sio kwa hii.
Wagosi wa kaya wanasema kwamba pale kwa Mkapa waliwapa nafasi tu ya kutangaza ubingwa, lakini huku Arusha hawatawapa nafasi hata kidogo ya kupumua.
Kwani jirani alipenda? Jirani yetu kwani alipenda?
Alipenda kufanyaje?
Haya aliyomkuta.
Yalimkuta yapi hayo? Yapi hayo yaliyomkuta?
Haya aliyomkuta ndio akupenda yale ya kufungwa.
Yapi hayo? Hakupenda kumbe
Akupenda na yeye atamkuta hayo hayo.
yaliyomkuta jirani yako.
Ewa, hakuna namna pale.
Neno moja kwa Wanasongea unawaambia nini?
Tujiandae tu sisi kuchukua tu kombe lililobaki, tumalize kazi, tujipange kwa ajili ya kimataifa tu basi. Hakuna namna.
Shukrani kwa muda wako.
Haina shida kaka.
Asante sana.
Kazi njema.